Kenya-USA relationship is sinking. Uhusiano wa nchi ya Kenya na nchi ya Marekani unaelekea shimoni. Mbona nasema hilo? Kabla tuendelee nikueleze ni kwa nini nasema hilo, ningependa uchukue sekunde yako moja ama mbili uweze kujiunga nasi kama hujaweza kusubscribe. Now the Kenya-USA relationship has been sinking. It has been sinking in the Ruto governance. Inaonekana kwamba rais wa Marekani Donald Trump ana imani na rais wa nchi ya Kenya, Rais William Ruto. Ni kwa nini? Ningependa tuangalie mawili matatu kabla ya kuangalia swala la leo. Swala la kwanza, ningetaka tuweze kuangalia the diplomatic communication and relationship that Kenya is building outside Africa. Ukumbukwe kuna wakati Rais William Ruto ambaye ni rais kutoka nchi za Afrika aliweza kupokelewa Marekani na Joe Biden na kuwekewa red carpet, jambo ambalo halijaweza kutendeka kwa muda mrefu zaidi. Lakini Rais William Ruto akaweza kuwekewa the red carpet. Nao muda si mrefu Rais William Ruto akaweza kutumiwa invite na serikali ya Uchina. Kumbuka kwamba Kenya imekuwa na very good relationship na serikali ya Uchina. Tumekuwa tukikopa, tuna deni lao ambalo bado we are servicing. So Rais William Ruto was called upon by the Chinese government. Na ile njia ambayo aliweza kupokelewa ni njia ambayo ikuweza kufurahisha nchi ya Marekani. Je, ni kwa nini? Wacha nikuelimishe. Jambo la kwanza, wakati Rais William Ruto aliweza kuelekea Marekani, aliweza kusign a lot of contracts, aliweza kusign a lot of tariffs, aliweza kusign mambo mingi ambayo mengi yalikuwa yafaidi Kenya na mengine serikali ya USA iliweza kupeana usaidizi kwa nchi ya Kenya kupitia maendeleo. Sasa nchi hizi zina nia yao ya kuweza kuwekeza fedha zao katika nchi za Afrika. Jambo la kwanza, kumbuka kwamba kuna baadhi ya madini ambayo hutolewa Kenya na kusafirishwa nje. So these countries have interest on the African resources, especially the raw materials that come from Africa. Swala hili la Kenya kupatiwa red reception carpet Uchina alikuweza kufurahisha nchi ya USA na wakaweza kupeana some sanctions kwa President William Ruto kuhusu uhusiano wa Kenya na nchi ya Uchina. Kawaambia waweze kuangalia swala hilo kwa sababu watakuwa wameharibu ile uhusiano ambayo nchi ya Kenya inao kuja nchi ya Amerika inao kuja Kenya. Swala lingine, the embassy of US has been giving warnings regarding illegal immigrations to Kenyans who are attempting to go to USA unauthorized. Nchi ya Marekani iliweza kuwaonya Wakenya wale ambao wana mpango ya kusafiri kuelekea Marekani kuhusu lile swala la kuoverstay na kuenda bila idhini ama kwa njia sahihi. Wakenya waliweza kuonywa vile vile kuhusu kupeana ujumbe ambao ni wa uongo. Wakaweza kusema kwamba yule ambaye ataweza kudanganya atapatiwa permanent ban and there are some consequences ambazo zitamfuata. Turudi kwa lile ambao tulikuwa tulizungumzia siku ya leo. Swala tulikuwa tulizungumzia siku ya leo ni kwamba nchi ya Marekani imeweza kuonya Kenya na nchi zingine za Kiafrika ambazo bado ni members of the World Health Organization. Kumbuka Trump alipoingia ushukani aliweza kuzungumza kwamba the World Health Organization Ni organization ambayo inaendesha shughuli zake na uongo mingi na kuwadanganya wananchi kiujumla nchi mzima. Wakiangalia jinsi ambavyo the World Health Organization iliweza kuendesha shughuli ya the COVID-19, Trump anasema kwamba ana imani na World Health Organization, kwa hivyo ameweza kuwasihi wale ambao ni members waweze kujiondoa ili waweze kutengeneza a better health organization ambayo itakuwa ikijali maslahi na afya ya watu nchi mzima. We cannot continue to stick with a broken system. Huyu ni Kennedy ambaye aliweza kutaja. Let's build new institutions that are transparent, efficient and work for all of us. Ameweza kuwasihi the member countries kwamba wana uhuru wa kujiondoa na waweze kutekeleza muda including Kenya ili waweze kuangalia masuala haya na kuhakikisha kwamba wamejiondoa na waweze kuitana kando ili waweze kuunda an organization that cares about the health of all the people and not that one that cares about making money alone. Kenya ambayo hutegemea sana the World Health Organization haswa katika the outbreak of diseases na vile vile mambo mengine kama the health systems na funding for local health projects. Mkenya mwenzangu, najua ukiangalia ukitembea mahospitali umeweza kuona some of the project that the World Health Organization is supporting. So Kenya imeonywa vikali iweze kujiandaa kujiondoa kwa sababu kuna mengi ambayo the World Health Organization imeweza kuyaficha.